Na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amechaguliwa, Mzee Wasira. Wewe umepokeaje?
Anayepokea vizuri. Kwanza, Mzee Wasira ni mzee ambaye yupo kwenye chama kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni sisi kama chama tumemwamini yeye kumpa idhini hiyo kuwa mwenyekiti mwenza, ambao tunajua ataenda kutekeleza mambo mengi sana na pia ataweza kutuongoza kwenye gurudumu letu la chama.
Nipe sababu tatu ambazo zinakufanya useme kwamba Mzee Wasira ni the best.
Ana hekima, ana busara na pia unavyoambia utu uzima dawa ndio kama ule.
Alafu ushawahi kufikiria labda kugombea nafasi yote katika chama siku moja uje ufike kama level hizo za Mzee Wasira, Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwenye politics bado sijafikiria, lakini if one day itatokea labda naweza nikafanya hivyo.
Alafu katika Chama cha Mapinduzi wewe una muda gani?
Muda mrefu sana, muda mrefu sana, sijaanza jana au juzi, muda mrefu sana.
Chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kama chama kilichoshika dola, na wewe kama wanachama na msanii umefaidika vipi
Vitu vingi sana. Kwanza kabla hata kuwa msanii, tunaona kuna mambo mengi sana ambayo Chama cha Mapinduzi anafanya, ndio maana kila awamu walikuwa wanashinda, na kila awamu wakishinda wanaahidi na wanatekeleza na wanafanya vitu ambavyo sio maneno matupu. Vitu vinafanyika na vitu vinaonekana ambavyo vinafanyika kwa uwazi kabisa. Kama wewe ulikuja kufikiria kwamba tutakuja kuwa na treni ya kutoka Dar Dodoma, si unaona tunaahidi na tunatekeleza.
kuelekea uchaguzi wa 2025? Wewe kama msanii na mtu ambaye umenufaika na serikali ya Chama cha Mapinduzi, unamwahidi nini Mheshimiwa Rais Samia na chama chako kuhakikisha unakipambania kuelekea uchaguzi?
Mama mitano tena,
Uhakika mama mitano.
uhakika wa mama mitano tena. Sisi hatumdai, yeye ndo anatudai sisi.